Vijana wakubali kwamba sauti yao ni kura yao, wakubali kwamba wachukue kura wakati huu, ndo ikifika mwaka ujao kukuwe na uchaguzi wawe na sauti. Na kwa sisi ambao ni stakeholders wako, tutakupatia ile support ambayo utahitaji katika bunge. Na ile ningesema mimi kama mwakilishaji wa constituency ambayo imewakilishwa na kina mama hapa. Hapa tumechaguliwa watatu out of 11, na pia tuko na senator ambaye ni mama. Ile tutaomba sisi kwa IEBC and also to our regional commissioner George Natembeya ni kwamba tupewe security wakati wa election, tupewe nafasi ya kupiga kura, sababu saa ingine hatuwezi mbio, tupewe nafasi na tupewe security ya kutosha, ile zile sheria ambazo tumeweka zikuwe implemented to the letter. And to the ID issue, and this is to the regional commissioner and the ministry, we have a very big problem of people who have not been vetted for the last 3 years. Mimi katika constituency yangu niko na hadi watu ama wafanyikazi kwa jeshi, baba ama mama ako kwa jeshi, amepeana hata nafasi, amepeana documents zake, ameandikwa na serikali, lakini watoto wake bado hawezi kupata ID. Hii mambo lazima ichunguzwe na tufanye hima kwamba tusiwanyime haki yao ya kikatiba. Ukija Gilgil, wa Somali, wa Turkana na wa Masai wako na shida sana na mambo ya voting, na wako na shida pia kwa nafasi za makazi. Hii ID sio tu kwa kupiga kura, hata kwa kupata nafasi za kuajiriwa wanakuwa hawawezi kupata sababu hawana hizi IDs. Kwa hivyo natumai, sababu nimeona kwangu leo wameanza kitu tunaita Rapid Response Initiative, RRI, kwamba itakuwa fast tracked, and in the next 2 weeks hii ID kama wameandikisha leo wapate in the next 2 weeks ndo wapate nafasi ya kuweza kujiandikisha kama wapiga kura. Hiyo RRI, that is the only way it will make sense.